Umelenga kuzalisha mazao ya chakula ili kufanikisha azma ya Jeshi la Kujenga Taifa kujitosheleza kwa chakula na hatimaye kuipunguzia serikali gharama za kulisha vijana wanaopata mafunzo katika makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa. Katika kuhakikisha lengo la Jeshi la Kujenga Taifa kujitosheleza kwa chakula linafikiwa, hatua za makusudi zimechukuliwa ili kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara yanayojumuisha zao la mahindi, mpunga, maharage, alizeti, korosho, kahawa, mkonge, michikichi pamoja na mazao ya bustani kwa maana zile horticultures. Hii ni pamoja na kuongeza idadi ya mifugo, shughuli za uvuvi na ufugaji wa samaki pamoja na ufugaji wa nyuki. Hatua zilizoanzishwa ni pamoja na kuanzisha mpango wa kilimo mkakati kama alivyotoka kusema Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa mara baada ya uteuzi wake tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2019, moja ya mambo aliyoanza nayo ni kuhakikisha kwamba anaongeza uzalishaji katika maeneo niliyotoka kuyataja. Kwa hiyo aliunda kamati ya mkakati ambapo mimi ndo nilimteua kuwa mwenyekiti pamoja na wajumbe wengine ambao ni wanajeshi na wajumbe wengine kutoka katika taasisi ya kilimo, taasisi ya tafiti za kilimo TARI, ambayo pia hii taasisi iko chini ya wizara yako. Kwa hiyo tuna raia wanne ambao kwenye kamati yetu ambao mimi niseme tu wamekuwa msaada sana toka kuanza mipango na kuanza kutekeleza mkakati huo. Kwa hiyo kamati hiyo ilianza rasmi shughuli zake mwezi wa Novemba mwaka 2019, kwanza kwa kuandaa andiko ambapo lile andiko tunaliboresha kidogo, lakini tutaliwasilisha kwako pia ili uweze kuona ile mipango ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo kamati hiyo ilikuja na mpango wa dharura, lakini pia ilikuja na mpango wa miaka mitano, yani kuanzia mwaka 2020 2021 mpaka 24 25. Kwa hiyo katika mpango wa dharura tulianza kwanza kwa kulima ekari 1000 za mahindi kule 847 Mirundikwa ambayo ipo wilaya ya Nkasi mkoa wa Rukwa, na tukaweza kulima ekari 200 huko huko za maharage pamoja na ekari 1000 za mpunga katika kikosi chetu cha Chita kilichoko wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro. Lakini vikosi vingine vya Jeshi la Kujenga Taifa viliweza kulima jumla ya ekari 6317, hivyo kufanya jumla ya ekari 8517 kulimwa katika msimu huu wa dharura. Lakini pia vile vile katika mpango ambao utakwenda kuishia mwaka 2024-2025, matarajio yetu ni kuweza kulima zaidi ya ekari 26,500 za mazao ya chakula, ambapo kati ya hizo matarajio yetu ni kwamba zaidi ya ekari 12,000 zitakuwa zinalimwa kwa kutumia mfumo wa umwagiliaji kwa kupitia skimu zetu za umwagiliaji. Aidha, katika kuitikia wito wa serikali wa kulima mazao ya kimkakati, Jeshi la Kujenga Taifa limewekeza nguvu kubwa katika uzalishaji wa mazao hayo katika vikosi vyake ifuatavyo. Kwa hiyo hapa nitajaribu tu kuelezea kwa kifupi tu kwamba katika zao la mkonge, Jeshi la Kujenga Taifa limeweza kuanza maandalizi ya ekari 400, ambapo ekari 200 zinaandaliwa katika kikosi chetu kilichoko 835 Mgambo Tanga, ambacho kiko katika wilaya ya Handeni, ekari 200 katika kikosi cha Maramba na chenye kiko Tanga, hiki ni kikosi namba 838. Lakini mpango ni kuweza kuongeza mwaka hadi mwaka. Lakini pia vile vile katika zao la kahawa, na bahati nzuri we mwenyewe Mheshimiwa Katibu Mkuu ni shahidi, umeweza kufika moja ya maeneo yetu kule Tarime ambapo shamba la ekari 200 limeandaliwa. Vikosi vingine ambavyo vipo katika mpango wa kulima kahawa ni kikosi cha 842 kilichoko Mlale kule mkoani Ruvuma, lakini 844 kilichoko kule Mbeya, hiki ni Itende JKT, pamoja na kiteule cha Tarime, yani kule Rwamkoma, ambapo mpaka sasa mashamba yote yaliyoandaliwa ni zaidi ya ekari 250. Na tu labda kwa takwimu, tayari idadi ya miche milioni 1 imeweza kuandaliwa.
Shirikiana na watu wa TACPI pamoja na kikosi cha 844 miche milioni 1 na inauzwa kwa wananchi na mingine tunaitumia sisi wenyewe. Mbali na kahawa, pia vile vile upande wa korosho, zao la korosho pia limepewa kipaumbele kikubwa sana ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, ambapo vikosi vyetu vya Nachingwea ambacho hiki kiko kule mkoani Lindi pamoja na shamba la Tunduru ambalo linasimamiwa pia na kikosi hiki hiki, kuna kikosi cha Msange kilichoko Tabora, lakini kikosi cha 834 kwa maana wanajeti yao ambaye iko Mkiwa katika wilaya ya Manyoni. Mpaka sasa ekari ambazo zimeshaweza kuandaliwa na kupandwa ni jumla ekari 2621. Na katika kuhakikisha kwamba tunaboresha katika upande huu wa korosho, tayari kikosi cha 834 Makutopora kwa kushirikiana na kikosi cha 843 Nachingwea katika hiyo unit ya Mkiwa iliyoko wilaya ya Manyoni waliweza kuandaa miche 300,000 ya korosho, ambapo mingine imetumika lakini na miche mingine imeweza kugawiwa kwa wananchi. Ukiachilia mbali zao la korosho, zao la mchikichi ambalo hili linastawi sana katika mkoa wa Kigoma, na kule tuna kikosi chetu cha 821 JKT Bulombora, chenyewe kilipewa jukumu ya kuweza kulima ekari 2000 na mpaka sasa ekari 1000 zimeshasafishwa na jumla ya ekari 500 tayari zimeshapandwa. Kwa hiyo mbali na hivyo, tayari kikosi kimeshaweza kuandaa miche ya michikichi na imepandwa na miche mingine 60,000 imegawiwa kwa raia. Sote tutakuwa mashahidi, Mheshimiwa Waziri Mkuu alipita kule na alitoa agizo kwamba miche ile iweze kuandaliwa, ambapo sisi JKT kushirikiana na wenzetu wa TARI walioko ukanda wa kule waliweza kuandaa miche hiyo na miche idadi ya 60,000 iliweza kugawiwa bure kwa wananchi, na hiyo ikiwa ni mchango sasa wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hiyo tu nilikuwa naelezea kwa kifupi kwenye mazao ya chakula pamoja na mazao yenye muonekano wa kibiashara. Lakini katika hicho kipindi cha mwaka mmoja na miezi kadhaa, Jeshi la Kujenga Taifa katika mkakati wake tumeweza kupata mafanikio, lakini pia vile vile kuna changamoto ambazo tumeweza kukutana nazo. Kwenye upande wa mafanikio ni kwamba tumeweza kununua zana mbalimbali za kilimo kwa kutumia vyanzo vyetu vya ndani. Kama mnavyojua, sisi tuna shirika letu la uzalishaji mali SUMA JKT, na ndio maana unaona hapa kuna mtendaji mkuu wa shirika, mkurugenzi mtendaji pamoja na baadhi ya wakurugenzi wa kutoka kule SUMA, lakini shirika hili liko chini ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, yeye ni CEO wa hilo shirika. Kwa hiyo kupitia shughuli wanazofanya SUMA, mbali na kuchangia gawio serikalini, lakini pia vile vile wamekuwa wakisaidia katika shughuli za malezi ya vijana, ikiwa ni pamoja na shughuli za uzalishaji mali. Kwa hiyo SUMA wamekuwa wakichangia, na kwa kipindi hicho kifupi SUMA wameweza kuchangia zaidi ya bilioni 1.5 na zile nyingine ambazo zinatokana na miradi mbalimbali ya vikosi vyetu vya Jeshi la Kujenga Taifa, hivyo kuwezesha kununua matrekta zaidi ya 15 na kuna matrekta mengine mawili makubwa na yako barabarani yanakuja kutoka nje ya Tanzania, pamoja na zana nyingine zikiwa zana za kupandia, zana za kupulizia dawa mashambani, zana za kuvunia zile combine harvesters, pamoja na zana nyingine za kilimo ambazo thamani yake ni bilioni 2.1. Mbali na ununuzi wa zana hizo, lakini pia vile vile Jeshi la Kujenga Taifa limeweza kuanzisha skimu ya umwagiliaji katika shamba lake lililoko Chita kule mkoani Morogoro, ambapo kwa tathmini ambazo zilifanywa na wahandisi wetu walioko Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, ilionekana kama tungeweza kumtumia mkandarasi wa nje tungeweza kutumia bilioni 12.6 kuweza kukamilisha hiyo skimu yenye ukubwa wa ekari 2500. Lakini kwa kutumia sisi wenyewe, kwa maana kwa kutumia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji pamoja na wahandisi wa kwetu, maafisa, askari, vijana na watumishi wa umma, basi hizo ekari 2500 zinakadiriwa kutumia Sio zaidi ya bilioni 4, na mpaka sasa hivi tuko 50%, na kwa kadri tunavyoendelea matarajio hadi ifikapo mwezi Juni mwaka huu wa 2021 hiyo skimu itakuwa imekamilika na tayari kuanza kutumika. Sambamba na skimu hiyo ya umwagiliaji, pia vile vile tumeanzisha ufugaji wa samaki pale, kwa sababu wataalamu walikwenda kule na wakashauri kwamba kulingana na ekolojia ya 837 au ile ardhi ya pale inafaa pia kwa ufugaji wa samaki, lakini pia na mifugo mingine. Kwa hiyo sasa hivi tayari ujenzi wa miundombinu ya ufugaji wa samaki imeshaanza, ambapo ikikamilika itakuwa ni ufugaji mmoja mkubwa sana wa samaki hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo itakuwa ni skimu ya aina yake, na kwa namna ambavyo inatengenezwa ni kwamba yale maji ambayo yanaelekezwa kwenye mabwawa ya samaki, basi maji hayo hayo yatakuwa yanafunguliwa sasa kuelekea mashambani. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba ardhi yetu au mpunga wetu utakaolimwa pale utakuwa unapata virutubisho vingi kutokana na maji yale ya samaki. Lakini sambamba na ujenzi wa miundombinu ya ufugaji wa samaki, lakini pia Jeshi la Kujenga Taifa limeweza kujenga maghala, kwa sababu tunapoelekea kwenye kilimo kikubwa kama hiki. Kwa hiyo mpango wetu ni kuhakikisha kwamba hata kule Chita tutaweka kiwanda kikubwa kwa ajili ya kuongeza thamani zao la mpunga, lakini kiwanda kile kitakuwa kina line nyingine kwa ajili ya kutengeneza chakula cha mifugo. Utaona kwamba mbali na samaki, lakini mpango mwingine uliokuwepo pale ni kuweza kufuga ng'ombe wa maziwa pamoja na ng'ombe wa nyama. Kwa hiyo chakula cha mifugo kitakuwa kinapatikana na kwa ajili ya vikosi vingine vya Jeshi la Kujenga Taifa. Upande wa shukrani, tunapenda sana kutoa shukrani za dhati kwa Wizara ya Kilimo ambayo naisimamia kupitia taasisi zake. Nimesema hapa kuna taasisi ya tafiti za kilimo TARI, ambapo ndani yake kuna wajumbe watatu ambao wanatoka katika taasisi hiyo. Mmojawapo ni mtaalamu wa mbegu za mpunga, mwingine ni mtaalamu wa mbegu za mahindi, maharage pamoja na alizeti, na mwingine ni mtaalamu wa afya ya udongo. Hawa tumekuwa tukishirikiana nao kwa ukaribu, na mimi tu nimshukuru hata yule mkurugenzi mkuu wa TARI amekuwa akitupa ushirikiano mkubwa, na pia kupitia wakurugenzi wa hizi kanda ambazo ziko kwenye mikoa mbalimbali kwa kuweza kutupa ushirikiano wa kitaalamu na ushauri.